Kila moto unapozuka hapa katika soko hili la Gikomba, swala ambalo linakuwa kama jambo la kawaida kwa sasa, wafanyabiashara huachwa nyuma kujenga tena upya vibanda vyao, huku vichwa vya habari vilivyogonga vikiendelea kufifia.
Kuna wale waliofika na nyundo kupenyeza misumari kwenye mbao hizi. Wengine walijitokeza na misumeno kuhakikisha kuwa vinavyofaa kufanana kwa urefu vinaelekea. Pilka pilka za ujenzi zikishamiri anga. Mmoja wa mamia ya wafanyabiashara waliopoteza mali yao kwenye moto huo ni Mama Njeri ambaye anasimamia ujenzi wa kibanda chake. Kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita amepoteza kima cha shilingi milioni 1.3.
Pesa yenye kama nimepoteza saa hii niseme ni kama ya 500,000 hii moto, na hiyo ingine ilikuwa kama 860,000.
Akisubiri kulipa fundi huyu shilingi 20,000, ametamaushwa sana na ahadi za wanasiasa kuwajengea upya soko hili.
Hakuna kiongozi amejitokeza ama msaada yoyote, hakuna kitu tumeona.
Wangekuja na manaroli, wanakuja hapa na lori pale na lori, wanapea kila mtu mabati moja moja, lakini kutangaza ati wanatusaidia kukuja kujenga, hiyo naye hatuwezi gojea.
Moto huo uliokuwa unafuka moshi hadi leo tulipokuwa hapa haukuteketeza vibanda na nguo pekee.
Kwanza mimi nilikuwa nimechoka gari na boda, saa hii imechomeka, saa sijui fomu ni gani, sijui nitaanzia maisha gani.
Ikiwa sio mara ya kwanza mwaka huu kwa mkasa kama huo kutokea hapa, kuna baadhi ya wachuuzi wanaoshikilia kuwa wahalifu hutumika na mabwenyenye kwa nia za kibahili kuwaangamiza.
Padei, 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 petroli imemwagwa. Hata padei unaona haijachomeka, kulikuwa bado kumemwagwa petroli.
Duru za kuaminika kutoka kitengo kinachopeleleza mkasa huo zikiarifu Citizen Weekendi kuwa wachuuzi wengi walioathirika wameandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Shauri Moyo kinachochunguza kiini cha mkasa huo.
Kuna watu ni kama wanataka kuona hii land lakini bado wajafikia bado.
Na watu wanataka kutoa hapa sana, unajua na saa Gikomba watu ni wengi sana, sijui wanatolewa waenda wapi, na ni wengi sana.
Hata hivyo, kuna wale ambao walibahatika siku ya Ijumaa, vibanda vyao viliponea, wako kazini. Hata hivyo, wanunuzi wameadimika.
Sasa hata huyo umekuta nikiusia, ameniambia hata mimi sikuwa ninunue, nilikuwa tu nateremuka hivi.
Mambo ni tofauti kwa wengine waliofungua hapa, kwani japo wana vibanda hawana cha kuuza.
Nilinusurika, lakini mahali tulienda kusaidikia pakashika moto.
Moto huo uliozuka katika soko hili na kudumu zaidi ya saa 12 uliteketeza mali ya mamilioni ya pesa siku ya Ijumaa. Wachuuzi hao wanatarajiwa kufungua biashara zao hapo kesho, japo kwa mkopo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.